Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba, na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendo.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sote, niliona imenilazimu kuandikia ili niwaonyeshe kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili. Imewekwa kwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Kadhalika na hawa, katika kutoa kwao huuita mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
Lakini Mikaeli, malaika mkuu, aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Lakini watu hawa huyatukana mambo wasioyajua, na mambo watambuayo kwa asili, wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili.
Ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia. Kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora.
Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi wakijilisha pasipo na hofu, ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti isiyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa.
Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo, ambao weusi wa giza ndio akiba yao waliowekewa milele.
Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na utakatifu wake maelfu maelfu,
Ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake.
Watu hawa ni wenye kunungunika, wenye kulalamika, watendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo,
ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizitafuta tamaa zao wenyewe za upotevu.
Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, wasio na roho.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyokuwa takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata mpate uzima wa milele.
Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu mkilichukulia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae, na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristu Bwana wetu, Utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amen.